Hebu acheni kidogo, ngojeni kidogo niongee na babu wa. Mwenye anataka kuongea na mimi akuje huku, huko mimi sikuji. Pawas. Adwaro teko. Adwa teko, adwa tieko jogi. Adwa teko, adwa tieko jogi te. Adwa tieko, adwa tieko jogi.
Bado uko tayari kunena ama tunakusumbua? Uko tayari kuongea ama tunakusumbua?
Hebu acheni kidogo, ngojeni kidogo niongee na babu wa Bari tafadhalini.
Okay, ni sawa. Muda ni wako, muda ni wako bwana.
Mmenichanganya. Ya, wacheni kidogo niongee na babu wa Bari.
Ni sawa. Ndio.
Hajai niacha.
Hiyo ndio tunaitanga jicho la tatu eh?
Ni sawa.
Ndio ongea na babu ya bahari basi.
Wakati hupo mpeni muda aongee na babu zake, sababu kwa hii hali ni kama ameachiliwa, ni
Haya ya ya.
Babu, babu hujai niacha.
kama ameachiliwa katika hii hali.
Mbona sasa hivi?
Director ndo zoom huyu jamaa usikie wenye anasema saa hii.
Unaona vile nateseka? Mbona uniache niteseke?
Saa hii tumempea time, mwacha abonge na mababu wake.
Mbona uniache niteseke? Hebu niambie. Hapana. Hapana. Babu njoo. Patie mapawas. Patie mapawas. Usiniache hivi niteseke. Ona vile nateseka. Ona vile nateseka. Usiniache hivi niteseke. Nataka mapawas. Adwaro teko. Adwa teko, adwa tieko jogi. Adwa teko, adwa tieko jogi te. Adwa tieko, adwa tieko jogi te. Nataka mapawas. Usiniache niteseke. Ona vile nateseka babu. Ah, usiniache. Usiniache niteseke. Adwaro teko, teko. Mapawas. Mapawas. Sawa, sawa, sawa. Sawa babu. Sawa, nimeelewa. Sawa. Aya. Asante. Asante. Hebu mwenye anataka kuongea na mimi akuje huku. Huko mimi sikuji.
Hivyo ndivyo mababu zako walivyokuelekeza.
Mwenye anataka kuongea na mimi akuje huku.
Okay, sawa sawa. Wacha twende tuongee na wewe.
Hmm? Saa hii amekuonyesha sisi wenye tuko na shida tukuje.
Tumefika na tunataka kuongea na wewe. Utayari kuongea?
Niko tayari.
Asante. Niko na maswali nilikuwa nimeuliza pale nyuma. Utayari kunena ukweli?
Niulize maswali.
Uko tayari kuongea ukweli? Jambo la muhimu sio kuuliza maswali, sababu maswali yenyewe mimi nishauliza, lakini majibu sijayapata.
Wewe ndio nakusikiza. Wewe ndio nakusikiza.
Okay, mababu wamesema hivyo, ambao ulikuwa unaomba ndivyo wamesema.
Wewe ndio nakusikiza, sema.
Okay, wacha niulize swali.
Na ngoja hilo swali lako.
Nacha niulize swali. Hu tayari kurudisha mali ya wenyewe ambayo ni mali ya Mary?
Jodongo. Hakuna kitu kama hiyo. Nyinyi hamnijui. Nyinyi hamnijui. Nyinyi hamnijui nyinyi.
Eh, hatukujui.
Nyinyi hamnijui.
Ah, bro wewe ni mfani. Eh?
Shamba ambalo ulinunua na fedha ambazo mwanadada alikuwa amekutumia, uko tayari kuonyeshana hiyo shamba?
Nyinyi hamnijui. Hakuna. Mtatafuta mpaka mtasahau.
Hakuna kitu ka hiyo.
Tulikuwa tumeitwa kuja kuongea nini kama haswa hakuna chochote unachokihimiza tukiongee?
Unaniona?
Na kuona vizuri sana.
Unaniona vizuri? Hamnijui.
Daktari, huyu mtu anatuharibia wakati. Nini? Huyu ni bwanako, si ndio?
Hamnijui nyinyi.
Unataka afanyiwe nini?
Oh.
Sababu hata mimi nasikia sasa nimechoka.
Hamnijui. Mimi hamniwezi bwana.
Apewe ghadhabu. Abaki hivyo hivyo mpaka hata ile siku yenye atataka kusema ukweli, anirudishie mali zangu.
Ni ghadhabu. Jadongo, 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 kotenda, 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 kotenda mrembo, kotenda mrembo, kotenda mrembo.
Daktari, si hataki kuadmit ukweli.
Ndio.
Kotenda mrembo babu, kotenda mrembo.
Apewe ghadhabu, punishment.
Babu, kotenda mrembo, kotenda mrembo, babu, kotenda mrembo. Kotenda mrembo, kotenda mrembo.
Bwana Omar, kwa mara ya mwisho, kuna chochote ambacho utachoambia cha muhimu kilichotuleta hapa? Kuna chochote cha muhimu ambacho utachotueleza wakati tulipo hapa?
Mnataka nini tena?
Daktari, bibi yake amesema apewe ghadhabu.
Mnataka nini tena? Ni nini mnataka tena?
Apewe ghadhabu.
So mimi naweza
Ni nini
Apewe
kuambia
mnataka tena?
punishment.
Hakika mmesema mmechoka.
mimi nimechoka.
Juu sasa kama hataki kuadmit ukweli, hataki kuongea ukweli, apewe punishment.
Nyinyi hakuna kitu mnaniambia.
Okay. Bwana Omar.
Punishment gani?
Bwana Omar.
Kotenda.
Bwana Omar.
Kotenda, kotenda.
Bwana Omar.
Kotenda, kotenda.
Bwana Omar.
Kotenda, hamjawahi niangusha.
Bwana Omar.
Hamjawahi.
Mr. Omar.
Unaweza ongea na mababu za kwako. Unaweza ongea na mababu za kwako sasa hivi. Unaweza ongea na mababu za kwako sasa hivi.
Haro.
Wakati ukweli utajidhihirisha na utawahi tutafuta. Wakati ukweli naomba tukae chini. Naomba tuweze kukaa chini. Tuweze kukaa chini. Wakati ukweli utajidhihirisha, yote yatakuwa sawa.
Uzuri hata uzuri kutoa hii. Unaweza kaa hapa karibu hapa hivi. So daktari, sasa huyo mambo yake imekuwa hivyo mpaka time yenye ataprogress.
Farha, wacha kwanza akae vile, wacha kwanza akae vile. Farha, najua unachanganyikiwa haswa ni nini kinachoendelea, lakini ni pole, ni maisha, ni maisha. Binadamu wamegeuka, binadamu wamegeuka, lakini kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa huo uwezo wa kuweza kukabiliana na yote. Hivyo, mikononi mwangu kuna hizi pete ambazo nimezishika mikononi. Hii pete ni ambayo ulikuwa umevalishwa, ambayo ni wewe Mary, na hii pete ni yenye hawa wawili ambao walikuwa wameshirikiana nayo ama walikuwa wanaitumia na alikuwa ameivaa. Mary, nikuulize swali. Hii pete iko na zaidi ya miaka 7 ambapo umevalishwa na hujaitamania kuitoa mkononi mwako. Na aswa this is copper, mnavyoiangalia vizuri. This is copper, na hizi zote nyuma nafikiri nilikuwa nimewaambia ya kwamba huyu mwanaume ni mtu ambaye amejiungana na mambo mingi. Hizi pete alizienda ama aliziendea upande wa Mombasa, mahali alikoenda akapewa kwa shughuli ya mambo ya mapenzi, na haswa hii pete wakati ulivalishwa, mambo ya mapenzi ama kutekwa kwako ama kutekwa akili ulitekwa ule muda. Na ndio maana haya yote ambayo yalikuwa yanafanyika wakati uliziweza, sababu hii pete aliweza kukuvalisha sana sana wakati aliweza kujua unatoweka Kenya hana ama unaenda kule Ujerumani, ndio hii pete aliweza kukuvisha.
Yaani unamaanisha hiyo pete ndio alikuwa anaitumia kuni access.
Na asanti, asanti. Hii pete ilikuwa inakucontrol na hakuna siku hata moja zaidi ya hiyo miaka leo hii ndio imeitoa.
Ndio.
Mambo yako yalikuwa yamefungiwa pale. Chochote ambacho alikuwa anakitaka, hizi pete ndizo zilikuwa directives. Huku ananena yote kutoka kupitia kwa hili, hukumu unakuja kwako direct, bila kubishana na jambo lingine, bila kubishana kokote, bila kutokuwa na mabishano yote. Unanipata?
Haya yote yalitoweka, yalikuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hili. Wanipata?
Ndio.
Na ukapata ya kwamba zaidi ya yote hii pete ndio anaitumia sana, kwa sababu hii pete iko na mambo mingi, na siku moja nina hakika ya kwamba wakati atapata ufunuo atatuletea na ataweza kutujulisha aswa ni nini kilichoendelea ama ni yepi yaliyonenewa na hii pete, sababu amenena mengi, ameyanena mengi mengi yaliyonenwa kuhusiana na hii pete.
We, hakika daktari, hata ni wewe unaniambia saa hii.
Ndio.
Juu singekuwa na ufahamu wowote, singejua pete ina mahusiano yoyote na yeye.
Ndio. Ndio.
Mi nilijua tu ni ile pete tu mtu huvalishwa na inakaa tu kwa mwili.
Ndio. Ndio.
So sahii nashangaa ukiniambia ati alikuwa anatumia hiyo pete kuni access ama kuni control. Unataka kuniambia sikuwa in my right mind nikifanya vitu zote nilikuwa nafanya.
Ndio.
So it's like a shock kuniambia hivyo. So ni mi daktari tu unisaidie juu hata mi vitu zingine hata sielewi as a person.
Usiwe na shida, usiwe na shida sababu uko tushatoka.
Ndio.
Uko tushatoka na ukweli lazima udhihirishwe na haki yako lazima ukaipate. Hizi mashamba sijui nini alizoziuza, nina hakika ya kwamba utazipata. Ni sawa sawa, kwa sababu nguvu zake kwa sasa hazina, hakuna siku hata moja ataanza kuregret mpaka ile siku atajiamini na atajitoa aseme ya kwamba anataka kunena ukweli.
Asante, asante.
Zaidi ya hivyo atakaa vile. Ni sawa sawa.
So niko na swali daktari, kuna hiyo pete yenye iko kwa hii kidole, hiyo sijui inakaa jicho.
Hivyo tafadhali uliza. Ndio. Ndio.
Hiyo pete ina nini umuhimu gani kwa maisha yake?
Ina ishara gani? Okay, asante kwa hiyo swali. Nitanena na nitajirudia niseme ya kwamba huyu mtu, hiyo pete imekaa hata wakati mlikuwa mnapatana, hiyo pete imekuwa kwa mkono wake zaidi ya miaka.
Ndivyo huwa hatoi, hata akienda kuoga ilikuwa hata haitoi.
Ndio, haijaitoka kwa hiyo mkono. Sijui nitatumia lugha gani, lakini hiyo pete ni treated ama nitasema ni ya kishirikina na imetengenezwa na ilitengenezwa kwa, sijui kama mmemuona vizuri, wakati wowote ambapo anapoongea na miungu anaashiria ile pete. Chochote anachokinena na ile miungu yake anaashiria nini? Hiyo pete. Kwa hivyo hiyo pete ndiyo nguvu yake. Hiyo pete chochote anachokifanya anatoa nguvu kupitiana na hiyo pete. Hii pete sorry, hii pete amekuwa akiitumia kudhalilisha watu. Na hakuna mtu yeyote ambaye ashaiona kosa yake. Ametumia pia kuondoa watu, kuwaondoa, yani ni yeye anapewa priority hata mahali popote anapoenda, priority zote zinakuanga upande wake. Hivyo hiyo ni pete ambalo limetengenezwa, ni pete ambalo linaona mbele yake, ndiposa anashinda akisema ya kwamba hamumjui, hatumjui, hatumjui. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi vitu ambazo anajifanya ama alidanganywa ya kwamba alivishwa mkononi mwake. Ndio maana unaona ameita mababu pale, hakuna chochote walichomfanyia. Sababu gani? Aliambiwa hakuna siku moja ukweli kuhusiana na hizi pete usiwahi julikana, na hakika sasa hivi tunajua ukweli. Hivyo hizo nguvu kuhusiana na hizo pete na haswa hiyo ya jicho haina nguvu sasa. Ndio.
Like sahii ndo nakumbuka.
Ndio.
Unajua before niende, tulikuwa tukienda naona ananunua kuku, anakuja anaichinja.
Ndio.
Alikuwa anaona mi sijui but nilikuwa najua. So anamwagilia pale kwa ile nini. So nikimuuliza kwa ile pete. So nikimuuliza ananiambia, ah, bibi hata nimefanya kufanya nini? Nimefanya kujikata, anafunga ile kidole.
Asante. Hakika ni kweli nimewaambia kwamba hii pete imehusishana ama imehusisha things to do with the devil worshiping, mambo ya Illuminati pia imeingizana na ile pete, na hii nimewaeleza ya kwamba ndio ilikuwa ni kama jicho lake la tatu. Ndio unashinda akisema ya kwamba hamumjui. Kwa sababu gani? Yeye anaonyeshwa ama kulingana na zile mambo ambayo alielekezwa pale, anaonyeshwa ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atawahi kuwa na uwezo kumshinda, ama nguvu zake zote zaidi huwa zinatoka wapi? Zinatoka pale. Na hakika leo hii pete Kama itatolewa kwa mkono yake, maisha yake yatakuwa hatarini. Kwa nini? Kuna zile ama kuna ile angano ambayo alieka kule alikopewa ile pete. Kuna this kind of sacrifices ambazo huwa anazifanya kuhusiana na nini ile pete, ili imweze kumpea nini zile nguvu. Hivyo hii si jambo eti ya kwamba anaita sijui nini nini, la hasha. Hii ni jambo amekuwa akilifanya. Hii ni devil worshiping ambazo ni angano ambazo amekuwa akifanya. Zaidi wakati anaposema kuhusiana na huu mtoto ya kwamba amekufa, hizi ni vyeo anazozitafuta. Hakika kifo cha mamako ni cheo alipandishwa. Kifo cha mamako ni cheo alipandishwa. Watu huwa wanafikiria kwamba hizi mambo huwa they don't exist. They do. Yes, they do exist. Hizi vitu huwa zina exist. Hivyo pia kuambiwa kusema ya kwamba huyu mtoto ama alikufa, yone vitu zake zote zinaashiria vifo. Sijui kama umeelewa. Hakuna jambo ambalo aliashiria kifo. Kwa sababu nini? Ni vyeo anazozitafuta.
Nakumbuka daktari, kwa sababu hata uliniambia ile time tulienda kuangalia mtoto pia uliniambia alikuwa intention yake pia ni mimi niingie kwa ile maji pia nifanye kama sacrifice.
Asanti, ndio. Yes, yes.
Sasa ndio sasa naanza kukumbuka vitu vile zinaenda.
Ukweli ni hiyo, ukweli ni hiyo, kwa sababu hii pete kuna, yani ndiposa uweze kupandishwa cheo, ndiposa uweze kupata ama kumiliki another distinction, lazima ufanye jambo, lazima ufanye sacrifice, na sacrifice zilikuwa zinafanyika hivyo. Hivyo hii pete kutolewa katika ule mkono wake, hii pete kuweza kutolewa katika ule mkono wake, ye mwenyewe ni lazima ajikubali, ni lazima maombi ambayo yanapaswa kufanyika kwa ile pete, kwa sababu nataka nikwambie hiyo pete ikitolewa mkono yake, maisha yake yatakuisha vile. Hivyo hii ni kama backup ya maisha yake kulingana na zile itikadi ama angano walizozifanya kwenye walizozifanya. Ni sawa?
Wa?
Yes.
Hapa I think mzee wako sijui unajua alikimbia akaenda hivi, so sijui venye utamsaidia. I think pale tumefikia saa hii,
Ndio.
kuna yapi ya kuongea kuhusu mzee wako? Bado mali yako ama unataka arudishwe normal?
Nataka mali yangu. Siku ile yenye kiburi itaisha, siku ile ako tayari kuadmit anataka kuniregeshea mali yangu. Mi niko tayari arudi sawa.
Sasa utafahamisha watu wa kwao, umwambie mzee kimefiatu.
Itabidi niwapigie simu, niwaelezee, wajue vile watafanya. Juu saa mi siwezi msaidia.
Kama wako willing kumsaidia wanaweza kuja waongee naye, tukae na wao, waongee waseme wanataka hivi na hivi na hivi na hivi, tuone venye tutasaidiana.
Ndio.
Sijui Farah uko na yapi ya kuongea jameni before tumalize?
Na mshangao tu.
Farah hajazoea hii mambo. Daktari, kuna yapi ya kusema sababu msichana wako hapa ameamua yeye arudi nyuma.
Kwa sasa ndio. Kama Mary ulivyosema ni hivyo, hautaki yule bwanako ama aliyekuwa bwanako, au unataka tu hawe katika ile lali, sina shaka na wacha likue kwa sasa. Wakati utafunguka na useme unataka hii itimie, niko tayari.
Ndio.
Ni sawa?
Sawa.
Okay, asante. Haya ndio niko nayo tu.
So niko na swali sasa, hizo pete utamrudishia ama utaenda?
Hizi ni zangu kwa sasa, hawapati tena.
Yeah.
Hizi ni zangu.
So guys, umeona venye mambo imekuwa, tumefika pahali tumefika. Jamaa kimefiatu kidogo, but ni zawadi tu kidogo kidogo. Msichana hapa amesema afanyiwe kitu, so msichana amesema atapigia watu wa kwao. Yeye kitu anataka ni mali yake.
Ndio.
Bila kusahau mama mlezi wa mtoto wake Ndunge hapa ako hapa pia, yeye anataka haki yake na kila mtu atapata haki yake. So wacha tu hope kila kitu itakuwa vizuri. Tupatane kwa next episode. For now, bye bye.